Tatizo ni makubwa mliokuwa nayo. Sawa. Wewe umemuua mume wako, sawa? Sawa sawa. Na yule mliomuua wewe ndio umeshirikiana kwenda kumfukia na huyu, sawa? Sasa kile mlichokifukia pale ndicho kinachowasumbua, sawa?
Sawa, tusaidie mtaalamu sasa hapo.
Sawa. Na wewe una kiumbe cha huyu, sawa sawa.
Mganga, kiumbe gani unachokiongelea wewe?
Namaanisha una ujauzito wa huyu.
Ujauzito?
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma. Ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda. Yupi nimweleze isiri, atunze kabisa kabisa isiri. Ni nani nimweleze isiri, atunze kabisa kabisa isiri. Mana watu wananong'ona nong'ona tu hawajui chochote, wanazungumza zungumza tu hawajui chochote, wananong'ona nong'ona tu hawajui chochote, wanazungumza zungumza tu hawajui chochote.
Huyu kaka anapaka perfume gani? Mbona nzuri hivi na nimeipenda, inanukia vizuri, sijui inaitwaje. Na sijui inauzwa shilingi ngapi. Kwani kumuuliza kosa? Hapana, ngoja nimuulize.
Mana watu wananong'ona nong'ona tu hawajui chochote, wanazungumza zungumza tu hawajui chochote, wananong'ona nong'ona tu hawajui chochote, wanazungumza zungumza tu hawajui chochote.
Samahani kaka, mimi naitwa Mona. Nilikuwa na shida moja tu kutoka kwako. Samahani, lakini kuna kitu nilikuwa nahitaji kujua. Nimependa hiyo harufu ya perfume yako.
Ndo umesikia iko inatomboka vizuri eh? Na ndo ulitaka nikusaidie nini?
Nilikuwa nahitaji kujua jina lake.
Basi mimi sitakutajia jina, bali mimi nitakupatia. Uko tayari nikupatie?
Asante.
Ça va bien.
Huyu kaka, mbona amenipa hii perfume bila kuniambia kitu? Ana maana gani? Mbona amenipa perfume bila kusema chochote? Lakini anaonekana na roho nzuri. Hata kuongea kwake itakuwa ina matatizo. Mganga, samahani kwanza, kama nikuulize sasa, naweza nikatoa hii mimba?
Kutoa ujauzito sio vizuri. Yaani unaanza kutoa likiumbe la Mungu sasa, hilo hapo hapo ndo unaanza kukosea na unaanza kuleta majanga mengine. Unaweza ukalizaa hata li Michael Jackson hapo, au ukalitoa li mtu li kiongozi bora kama hata li Mama Samia Suluhu Hassan, alafu wewe unaanza taka kuongeza matatizo yawe matatizo mamilioni sasa hivyo.
Mimi niishi na mtoto wako, mimi naweza wewe. Wewe umefurahi sasa. Nitakupa uzae wewe.
Kelele.
Hii dawa ina masharti madogo lakini ni makubwa. Na masharti yake haitakiwi mtu ucheke. Ndugu zangu, hii dawa inaitwa mwangaluka. Inaitwa nini?
Mwanga luka sasa hivyo.
Haitakiwi isikie sauti yoyote ya mcheko. Sawa? Haitakiwi isikie sauti yoyote ya nini?
Alimcheko sasa hivyo.
Shika hii na kukabidhi wewe.
Inaitwa Cheka na Vandu. Nakupa wewe kwa sababu wewe ndio umebeba kiombe cha huyu. Sawa? Shika. Shika kwa mkono wa kushoto.
Hiyo inatakiwa uishike mikononi, usiiachie. Usiiachie. Sawa? Na mnapotembea huyu atakuwa mbele, wewe utakuwa nyuma. Sawa? Shika hiki chungu. Shika vizuri. Hiki chungu akitakiwi kiguse chini. Tumeelewana? Na njiani kipindi mnaondoka huko kaburini, hata kitu mkikisikia nyuma kinaita au kinapita au kishindo chochote, hamruhusiwi kugeuka nyuma. Tumeelewana? Na ule udongo mtakaoenda kuchota, naomba muniletee ujawe humu.
Sawa.
Sawa?
Hapo nimekuelewa sasa.
Unaweza ukaondoka. Nendeni, hiyo dawa inaitwa mwangaluka. Haitakiwi kucheka. Haitakiwi kucheka. Nenda mwanadamu. Nenda mwanadamu. Nenda mwanadamu.
Hivi ni kitu gani ambalo sasa linafanya tunanuniana? Tunatembea kote huku hatuongeleshani, wakati mganga alisema tu tusicheke. Yaani mpaka watu wanatuchukulia sasa kama sisi ndo mamizimu sasa hivyo. Wakati na mimi na wewe hatujagombana, alafu tunatembea njia nzima tu tumenuniana. Ni nini sasa hiyo?
Hivyo unacheka nini? Na unajua kabisa tumeshavunja masharti, afu unacheka cheka, unacheka nini?
Bana, mganga alisema bana tusiacheke mawatu, sio sisi tusichekane bwana. Twende huko bwana tutajua. Ila sasa tangulia. Alisema tusiacheke mawatu. Sisi tumechekana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Chini, tulia.
Mganga, tumekutana na mavitu ya ajabu kule, tumelikuta lile maiti pale juu ya kaburi sasa hivyo. Tumekuja huku tunaomba utusaidie sasa hivyo.
Ah! Nilikuambia nini? Nilikuambia nini kuhusu kile chungu changu? Wewe usipokileta chungu changu hapa, utakuwa shoga maisha yako yote. Watakupaka mafuta wewe. Na wewe utozaa maisha yako yote. Toka, nitakuweka busha. Nataka chungu changu. Toka, nitakuweka busha. Toka na wewe.
Yaani hapa hata sijui tunafanyaje, maana kila tunavyozidi kwenda tu tunazidi kuharibu sasa hapa. Yaani hata mwenyewe sielewi yani hapa tunafanyaje, linakuwaje hili jambo sasa hivyo.
Wewe yako imevurugika. Mimi ya kwangu imevurugika mara mbili tena tena mara mbili. Unajua mara mbili? Hapa nikifikiria namfikiria huyu kiumbe wako. Alafu cha pili namfikiria huyo mama mkwe. Naenda mwambia nini?
Sasa unapoongea hivyo unakuwa sasa kama unanifokea sasa hivyo. Kumbuka haya matatizo sio kwamba ni mimi ndo nimeyabeba. Mimi sikufanya matatizo makubwa wala mimi sio kwamba ndo niliua. Mimi ni kamsala kangu tu ambako nimejipitisha tu pembeni nimeteleza ndo kametokea hivi, ila mambo ya mamizimu zimu kunitokea kwa kukimbizana kimbizana, mimi sikupaswa kubeba hii mizigo. Mimi
Wewe hapa unaona unakoromewa? Si ndio? Hapa tunaona koromewa. Wewe unamjua anayekoromewa? Mimi nakuelekeza. Yaani mimi mwenzako hapa nimevurugwa. Nyumbani uko napaogopa. Mimi sijui hata naenda kufanya nini huko. Yaani nyumbani mimi mwenzangu ndo napaogopa hivyo. Siwezi kwenda nyumbani.
pointi kubwa ambayo umeiongea hapo sasa ni kwenye kiumbe changu. Kweli mimi hapa ndakusaidia, inabidi mimi ukalale kwangu kwa sababu na nakusaidia kwa sababu ya hicho kiumbe changu hicho. Hicho ni kiumbe cha Mungu hicho. Ni kimalaika hicho. Sasa kimalaika kikuwa kinakimbizwa kimbizwa na mamizimu, kinapata kashikashi. Mimi ndakusaidia kwa sababu una kiumbe changu sasa hivi.
Kirahisi rahisi tunaongea. Lione kwanza.
Sasa ukianza kunipangalukia mimi mwenyewe nikipangaluka mimi ndo nakuwa chizi mara mbili sasa nikwambie. Yaani mimi naweza nikakuacha hapa hapa. Yaani mimi ujinga ujinga na mtu kunipanda panda kichwani huwaga sielewage navurugika na ninakuacha na mamizimu yale ya kufukuzage mwenyewe. Maana swala lako ni likubwa, sio mimi ni nikakeswala kadogo tu ambako kamesababisha hivyo. Mimi naanza kukimbizwa kimbizwa na mamizimu, si unaenda kwa maganga ganga tunapaka paka sio manini, tunakuwa kama mamiskule bwana. Mimi naondoka zangu.
Wewe na maji.
Ndio ubaki huko huko sasa.
Wewe naomba sana hapo hapo. Hey, nani kwanza nakuuliza kwa mfano? Nani anakubali kuachwa?
Sikia. Ukitaka kuongozana na mimi sasa hivyo, inabidi unisikize nini mimi nasema. Utarudi huko huko sasa ulikotoka. Yaani ukiongozana na mimi kimya ndio utaongozana na mimi. Kama unataka uongozane na mimi. Sitaki sasa kusikia makelele yako hivi. Unisikilize mwanaume nini nasema. Sawa, sauti yako kimya chini.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma. Ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama.